Sio jezi ijae tu mabango, mnapata shilingi ngapi kwenye kila bango? Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambapo ameweza kutupa dongo kwa wapinzani wao Simba Sport Club baada ya wao kuweza kuingia mkataba na kampuni la Haya kwa takribani shilingi bilioni 3.3 za Kitanzania kwa muda wa miaka 3, ambapo afisa habari huyo wa klabu ya Yanga aliweza kunukuliwa akisema nembo ya Haya Tanzania kukatwa kwenye bega la kushoto tu katika jezi ya Yanga thamani yake ni bilioni 3.3. Asante sana President Kamil 88 kwa shule nzuri mlioitoa leo kwa timu za Tanzania kujua thamani ya klabu hasa jezi. Sio jezi ijae tu mabango, mnapata shilingi ngapi kwenye kila bango? Ambapo hilo imeonyesha moja kwa moja ni dongo la klabu ya Simba Sport Club ambao wao waliweza kuingia na kampuni ya utengenezaji wa vinywaji hapa Tanzania Pilsner kwa muda wa miaka 3 na wakapata takribani bilioni moja pointi kadhaa, huku wengi wakidai kwamba mkataba huu uliweza kuingiwa bila kujua thamani yake. Ikumbuke kwamba Simba nao wameweza kuingia mikataba tofauti tofauti ya kuweza kukaa nembo tofauti tofauti za makampuni kwenye jezi upande wa kushoto, ikiwemo hiyo kampuni ya Pilsner watengenezaji wa vinywaji hapa Tanzania. Lakini klabu ya Yanga wao wameingia mkataba wa tofauti kama ilivyoelezwa nyuma kwa takriban bilioni 3.3, huku kukiwa na utamaduni wa kudai kwamba klabu ya Yanga huwa siku zote haitaki kuwa chini ya Simba wala Simba haitaki kuwa chini ya klabu ya Yanga. Hivyo mkataba unavoingia na klabu hizo, basi huwa wanaangalia ni mpinzani wake ameingia mkataba kwa kiasi gani, hivyo wao wapo tayari kuongeza miaka ila waweze kuwazidi wale watani zao, na hivi ndivyo ambavyo wameweza kufanya. Basi klabu ya Yanga imeweza kuingia mkataba wa bilioni 3.3 kwa muda wa miaka 3, sawa na ule ambao klabu ya Simba iliingia na Pilsner wa miaka 3, lakini kwa shilingi bilioni 1.6.